J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Another time kwenye Sport Info, naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo kwa wadada tuna habari njema ya kuwatangazia kuhusu saluni zetu za kike ambazo zinatoa huduma kwa bei nafuu. Kaa hapo hapo, baadaye nitakufahamisha zaidi. Kumbukizi ni kwamba tunakumbuka kamati ya maadili ya TFF ilimfungia msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara kutojihusisha na masuala ya soka ndani na nje ya nchi kwa miaka miwili na faini ya shilingi milioni 20 kwa kosa la kumtolea maneno yasiyofaa rais wa TFF Wallace Karia katika mechi ya fainali ya kombe la Azam iliyopigwa jijini Arusha. Manara alipatikana na hatia hiyo ya kumtishia na kumdhalilisha Karia siku ya Jumamosi, ilikuwa ni Julai 2, 2022 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha wakati wa mechi ya fainali kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union. Na alizungumza hilo katibu wa kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF Walter Lungu. Alisema kamati hiyo ilikutana kuanzia Julai 11 mwaka jana katika ofisi za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF zilizopo Karume jijini Dar es Salaam. Na kumbukizi kwamba zinasema Lungu katika kikao hicho alipitia malalamiko yaliyoletwa na sekretariat ya TFF kumhusu Haji Manara inayohusu mienendo ya tabia na maadili ya kifungu cha 72 ibara ya 5 ya mwaka 2021, na alisoma hukumu hiyo akisema katika mchezo huo Manara alitoa maneno yasiyofaa mbele ya Rais Karia, huku akinukuu maneno hayo kwa kusema, wewe unanitafuta sana, hii ni mara ya tatu, sikuogopi kwa lolote, kwa chochote na huwezi kunifanya chochote. Nina uwezo wa kukufanya chochote na huna cha kunifanya. Nikinukuu tu baadhi ya hayo maneno ambayo yalikuwa akisomwa katika hukumu hiyo. Baada ya maneno, kamati hiyo ilijiridhisha kumkuta na hatia Haji Manara na kumfungia miaka miwili kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi na kumtoza faini, adhabu ambayo ilianza rasmi kuanzia Julai 21 mwaka 2022, japo alikuwa na uwezo wa kukata rufaa. Kitu ambacho kimefanya nikumbuke habari hiyo ni moja ya posti ambazo hivi sasa zinaendelea akiziposti Haji Manara na baadhi ya mashabiki, lakini pia watu maarufu kwenye soka la Tanzania, ikijiuliza au ikitengeneza taswira fulani ya kuuliza kuna nini kwake Haji Manara. Posti ambayo anaposti cover tu imeandikwa semaji au artwork ikaandikwa semaji. Alianza kuiposti siku mbili zilizopita akisema caption yake, alhamdulillah, yes, kuna media officer, wengine wanaitwa maafisa uhusiano pamoja na mameneja habari. Wapo wenezi katika siasa, kuna maofisa mawasiliano, lakini semaji ni mmoja tu. Nina jambo wiki ijayo. Are you invited? Yani kama akiuliza swali. Nikiona comment za watu wengi sana. Mbali na hapo, leo tena ameposti akisema kwamba zimebaki siku mbili kwenda kwenye hilo jambo. Wengi wakijiuliza ni jambo gani. Anasema pengine ni bahati au shani za Allah kuendelea kuamini katika yeye muumba na mbingu na ardhi, katika kile anachotupa au tunachokikosa. Kubwa sana hii kwangu. Kila mtu akiwa anajiuliza ni nini hiko ambacho Haji Manara amekuwa akikikusudia au kipi ambacho baada ya siku mbili Haji Manara kinaenda kumtokea au anataka kukifanya. Sasa story inaona imekuwa kubwa sana kupitia hata page ya mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, kiungo mkabaji kutoka pale Dar es Salaam Young Africans, raia wa Uganda Khalid Aucho Ostadh. Naona na yeye pia ameposti ile cover ambayo mara ya mwisho ndio Haji Manara aliposti ya semaji 2 days to go, akisema hongera my bro, ikawa kheri kwako katika majukumu yako mapya, akimaanisha Haji Manara, na Manara akisema kwamba blood, kama akiweza kushukuru kwenye hilo. Khalid Aucho anatusanua majukumu gani mapya hayo, maana ameandika katika majukumu yako mapya. Manara na majukumu mapya vipi? Labda Manara amefunguliwa au Manara kesi yake na shirikisho la soka la mpira miguu kumfungia tayari imekwisha. Mimi naye tufahamu. Unadhani kuna jambo gani ambalo linaenda kutokea baada ya hizi siku mbili ambazo Manara ametufahamisha? Anarudi kwenye majukumu ya kimpira Au ana jambo lake jingine? Khalid Aucho naye ameposti, kuna kipi kwake Manara? Basi maoni yako ni ya msingi sana, niambie hapo chini. Lakini pia kitu gani ambacho nakikumbuka kwa Manara alichokifanya wakati anatumikia soka letu la hapa Tanzania kabla ya kufungiwa? Lakini unadhani kwa hivi sasa mambo yanayoendelea katika soka la Tanzania, unadhani Haji Manara angekuwa ana mamlaka kuongelea soka, kitu gani ambacho angependa kusikia kauli yake kwenye soka la Tanzania, hususan akiwa msemaji wa klabu fulani? Maoni yako ni ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa za kike ambazo zinapatikana Dar es Salaam, na hivi sasa kuna punguzo la bei kwa ajili yako mteja wetu kwa bei nafuu kabisa. Usiogope vioo, kwa sababu fahari yetu ni kuona mteja wetu ukipendeza. Na hivi sasa tembelea saluni yetu ya Mikwambe Kigamboni kwa bei nafuu kabisa. Tuna seti nywele pamoja na kuosha kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania, kubodreni kwa shilingi 3000 za Kitanzania, lakini simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram @officialjrmtita_unisex ili uweze kujionea huduma bora kabisa, mazingira mazuri ya saluni zetu, wahudumu bomba ambao wanazingatia taaluma ya masuala ya urembo. Wahi leo kwa sababu ofa hii ipo kwa ajili yako, washikaji zako, watu wako karibu pamoja na familia yako. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.